Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia pumzi, kadhalika wasaha wa kuonana muda huu wote, karibuni ndugu zangu kabisa. Kama kuna jambo la kuhimizana leo na kesho asubuhi, mchana, jioni, basi ni watu kujifanyia dua, watu kujifanyia visomo. Na hii ni kutokana na ulimwengu ambao tunaishi. Ni ulimwengu mbaya sana, wallahi ni ulimwengu mbaya sana. Huwezi kufahamu haya wala kuyajua. Sisi ambao tumo ndani ya taaluma za kitiba tunapokea watu mbalimbali kuwasikiliza, kuwashauri, tunaomba ushauri, tunaombwa uelekeo, lakini pia tunaombwa usaidizi, tuwasaidie baadhi ya watu. Hivyo tunafahamu mambo mengi, tunakuwa tunajua siri za watu wengi sana. Ndugu zangu, dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Waweza kuwa unaishi vizuri tu kama unavyojiona wewe unaishi, lakini kumbe kuna mtu au kuna watu kwa mfumo huo huo unaoishi wa kujinyenyekeza, wa kujishusha, kuna watu unawakera, kuna watu unawahuzunisha, na kuna watu unawatachi. Na apizo lao kukushughulikia, apizo lao kukukomesha, apizo lao kukufanya ujute, kukustopisha mambo yako usifanikiwe. Ndilo apizo lao, hilo ndio mpango wao, na hali yako wewe waishi vizuri tu. Kwa hiyo usije ukasema mimi sina ubaya na mtu, naishi na watu vizuri. Pana watu wananongwa, wanadamu wananongwa, wana matatizo. Kwa hiyo wao muda wowote wao utawaona wapo kuchokoza watu, wapo kukomesha watu, utasikia nitamkomesha. Kwa hiyo dunia imeharibika, hii dunia ni chafu sana ndugu zanguni. Mimi hapa ukitaka kujua kwamba dunia hii ni chafu, juzi ni jana naam, nilikuwa nimeenda sehemu moja studio. Kuna baadhi ya madarasa nayaandaa kuhusiana na habari za kuita majini nini. Sasa nimeona kwa sababu ni madarasa muhimu, niingie studio kabisa ili voice ipatikane nzuri ambayo inasikika kwa uzuri. Sasa pale studio pakawa pana foleni, nikasema nitoke nje kidogo. Unajua, mpe mtu uhuru akiwa anarekodi vitu vyake, asije akaona wewe shehe na kanzu zako huko hapo kama unambana, labda nataka kuimba habari za mapenzi nini. Kwa hiyo nikawa nimetafuta sehemu kidogo ya kutulia, nikawa nimeagiza kinywaji na kunywa wakati nikisubiria yule mtu amalize kazi yake. Hasa pale sehemu ya chakula pia ni wanauza vinywaji na chakula. Akawa amekuja mama mmoja, ni mtu mzima sana, pamoja na kijana mwingine. Ni kijana ukimtazama kwa jicho la kitabibu ni mukhlis, ni mcha Mungu sana, ni kijana ambaye anamcha Allah. Wakaja pale wakaagiza vyakula. Yule kijana akaanza kuzungumza kwamba mama, nimekuitika. Inavyoonekana yule si mama yake, ni katika mama wa mjini, kuonana tu hivi, mwanangu mwanangu mjini. Sasa anamwambiaje? Anamwambia pale zilizungumziwa mada mbili, anamwambia bwana, mimi nilikuwa nakuomba bwana, tafuta mke mwingine uoe. Yule kijana anamuuliza, kwa nini nitafute mke mwingine nioe, mimi sina mke wangu? Anasema mke wako mwenyewe bwana, analinga bwana, ana nyodo. Unajua kwa sababu gani mke wako ana nyodo? Kwa sababu wewe una kipato. Kwa hiyo nataka wewe umkomeshe uoe, oa mke mwingine, mimi nitakusapoti na nitakusimamia. Alafu anamwambiaje? Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Unajua kuoa mke mwingine si dhambi, ni jambo la kiibada na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini unajua ule usurubu, namna anavyomwambia kama ni mtu ambaye ana likitu lichuki fulani hivi la Kiswahili lipo hapa kooni na kwenye moyo, lichuki fulani hivi. Anamwambia mimi nishaongea na baba yako, na baba yako Ashakutafutia mpaka huyo mtu ambaye anajua maisha anakufaa. Kwa hiyo bwana, nakuagiza nenda pale kwa baba yako, jifanye kama unamdokezea kama unataka mke. Akikutajia mtu mkubalie. Sasa unajua iko hivi. Yani mpaka yule kijana ile reaction yake ukimwangalia kama anashangaa, haya amekujaje tena? Mimi sijasema nahitaji kuoa, hata mwajuaje kipato changu. Yeah, mimi niko subhan. Kijana anasema mimi mke wangu kajifungua mashallah. Na sababu ni mtoto mdogo, mumsamee labda kuna makosa nafanya. Oa, nakwambia oa. Sasa hapo tunakuja kuona kwamba wewe waweza kuwa umekaa na maisha yako, kuna watu wamekukalia vikao, kumbe kuna watu wamekupangia mpango, wanataka kukukomesha, wanataka kukufikisha sehemu mbaya. Huu ndio ulimwengu ndugu zanguni, hapo unasema huu ndio ulimwengu. Kwa hiyo usiache kujifanyia dua, kufanya visomo, kujitengeneza. Yaani maisha yabidi tuishi kwa kujiongopea vidawadawa hivi tutumie visomo. Alhamdulillah. Yaani hakikisha unachukua tahadhari, unachukua tahadhari. Wanadamu si kwamba wanapenda wewe uvae nguo hizo unazovaa, si kwamba wanapenda wewe ununue vitu hivyo unavyoenda sokoni unanunua unavijaza, au kwa supermarket au kwa dukani. Wanadamu hawapendi wewe mfumo huo, vyakula unachota ndani unapeleka jikoni unapika. Wanataka mgongane madukani. Wanadamu hasadi inawamaliza watu wengi sana. Hasadi bwana, ndugu zanguni, hasadi ni mbaya sana. Hasadi ni mbaya sana. Mimi nimekuwa nikiwasapoti vijana wengi, nikiishi nao, hawana pa kukaa, hawana mwelekeo, nawakaribisha mpaka kwangu, wanakaa na walipia kodi na wanunulia nguo. Hasa miongoni mwa vijana wangu, kijana mmoja nilikuwa nikimkaribisha sana. Mimi nilimuona tu kwa Facebook, wallahi. Nimemuona tu kwa Facebook, akaniomba nitaka kuja kutafuta maisha Dar es Salaam, nisaidie. Kwa hisani yangu mashallah, nadhani miaka miwili iliyopita hivi, kamtumia nauli, amekuja hapa, nikamkodishia nyumba nzima. Nikasema kaa hapa. Bado akawa na tabia za uvivu nini. Nikaona hawezi, nikamvuta mpaka kwangu, akawa anakaa anafanyaje. Amna siku ambayo mimi nimenunua nguo niko naye nikashindwa kumnunulia na yeye tena kwa thamani ile ile. Hata nikinunua perfume basi mbili, sanda nunua mbili. Mpaka kusafiri naye masafari, ndasema kasi ya mbele twende. Unajua ni mtu miongoni mwa watu ambao nampenda kwa ajili ya Allah. Unajua mimi nilifika siku moja nimenunua gari. Hasa yeye hajui kuendesha, nimemfundisha. Siku moja mida kama baada ya salatul maghrib tukasema tukatembea sehemu, akang'ania kuendesha lile gari. Akafika sehemu ile gari akalidondosha, limerudi nyuma, limemshinda. Liliharibika sana. Mpaka nikabakia sasa sina kitu, hamna gari tena. Lakini sikumlaumu. Na nilikuwa sina hela. Yaani nilikuwa niko vibaya, lakini sikumlaumu. Nikalishika mimi kama mimi twaishi katika utu, yani twaishi katika utu, tuwapendana. Namfundisha habari za maisha. Sasa najua iko hivi, mimi katika vipimo vyangu nikaja kuona anashirikiana na watu. Yaani anatoa siri zangu, anashirikiana na watu kunifikishia mabaya. Nikaja kupata picha mpaka yupo kwa mganga, subhanallah. Yaani ndio ukaona kwamba hakuna mwema. Hasa tusiishi na watu, hatuishi nao kwa tahadhari, tuishi nao kwa akili tu. Kwa akili, kwa tahadhari. Mtu mpe, sema alhamdulillah, familillah. Allah ndo anayejua zaidi. Allah ndo mwenye kauli ya mwisho, mwenye ulimi wa mwisho. Ananifanyia wema, mimi nimekusudia wema. Au ananifanyia ubaya, mimi nimekusudia wema tu. Sasa tusijisahau ndugu zangu, dunia hii imekwisha kabisa. Dunia imekwisha, imekwisha, imekwisha kabisa.